Leo tumemaliza swala ya Ijumaa, tumejumuika pahala hapa kama jamii wa Kiislamu. Tumehuzunishwa sana na hukumu ambayo kwamba ilitolewa ya kuruhusu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa naye anafaa kurithi katika dini yetu ya Kiislamu. Haya ni mambo ambayo kwamba yanagongana kabisa na dini yetu ya Uislamu, na hii nchi yetu inapeana kwa kila dini haki ya kuabudu. Tunauliza kama Waislamu, leo iko wapi haki yetu ya kuabudu ikiwa mmetutolea hukumu kama hii? Je, kuna njama fiche na ofisi ya Chief Kadhi? Kwa sababu ofisi ya Chief Kadhi kwa nchi yetu ni ofisi ya kikatiba, si ofisi ambayo kwamba ilipitia dirishani ndio ikapatikana katika serikali yetu. Ni ofisi ambayo kwamba iko hapo kikatiba, na nchi yetu, katiba yetu ilipatia ofisi ya Chief Kadhi mamlaka ya ndoa, mamlaka ya talaka na mamlaka ya urathi. Kwa nini hili jambo lisibakie katika ofisi ya Chief Kadhi? Twaona dini yetu ya Uislamu kwa ofisi ya Chief Kadhi tumeanza kunyanyaswa. Labda tubakie na hii ofisi ya Chief Kadhi kama kivuli ama kama mamba ambaye kwamba hana meno, hawashi, hazimi, hasaidii lolote. Na kama Waislamu hatutokubaliana na jambo kama hilo, kwa sababu jaji alisema kuwa huyu mtoto aliozaliwa nje ya ndoa ana raiti zake, ana haki zake, ahurumiwe. Mbona ni yeye peke yake wa kuhurumiwa? Kuna dini zingine hapa Kenya, imani ya dini yao inawakataza kuongeza damu mwilini, bora afe kitandani, lakini asiongeze damu kwa mwili. Mbona mahakama haimpatii right huyu mgonjwa katika hii dini, wanamwacha mpaka akufe? Mbona dini ya Kiislamu? Kuna dini ambayo kwamba imani yao, itikadi yao, wagonjwa wa hiyo dini hawafai kabisa kwenda hospitali. Akigonjeka bora mara 10 afe kuliko kwenda hospitali. Mbona hatupatii rights za hawa Kenya ambao kwamba wameridhika na imani kama hiyo katika dini yao? Mbona Uislamu hatutakubali sheria kama hii ambayo kwamba katika dini yetu sheria anayoiweka ni Allah? Haiwezekani kiumbe akaja akatempa na hiyo sheria. Na leo tunainua sauti zetu kama Waislamu, tunatuma salamu. Mambo matatu. Jambo la kwanza, tuko tayari kukusanya signature za Waislamu kwa kaunti 47 za Kenya, signature zaidi ya milioni 1 kukemea jambo kama hili. Isitoshe, tunataka ofisi ya Chief Kadhi ipatiwe mamlaka ya kutosha, iwe ni ofisi ya kuheshimika. Maadamu sisi ni Waislamu walipa ushuru katika hii nchi, lazima na sisi haki yetu ya kidini iwe ni yenye kuangaliwa na hii nchi, na tunachelea isije ikachangia umwagikaji wa damu wa kiimani na kidini katika jambo hili ambalo kwamba Waislamu wanahisi wameguswa katika hii nchi ya Kenya. Hii sheria iliyotoka tunataka iwe ni yenye kupigwa jicho na darubini mara ya pili. Na pia tunasikitishwa na viongozi wetu wa Kiislamu kwa hii nchi, wanasiasa, magavana wa Kiislamu, maseneta wa Kiislamu, women rep wa Kiislamu, ma MCA wa Kiislamu. Mko wapi wakati ambao kwamba tunataka kusikia sauti zenu? Ama mtangoja wakati wa siasa ndio mwanze kuja kutembea mitaani? Ama mtangoja wakati wa siasa ndio mje misikitini tuwaone? Twataka tusikie sauti zenu kama viongozi wa Kiislamu katika hii nchi, kwa sababu ni sheria Mwenyezi Mungu ndio imeingiliwa, ni sheria ambayo kwamba inakubalika kikatiba.
Wala si kuwa tunaomba ni ombi, la, ni sheria ambayo kwamba inakubalika kikatiba. Na hapa tunasema bado tunafuatilizia, kuna vikao vinakaliwa vya mawakili mbalimbali kote nchini, kuna vikao vinakaliwa vya watu wenye kujua sheria na Waislamu, viongozi wa Kiislamu kutoka organization mbalimbali. Hatulali katika jambo kama hili kwa sababu tunahisi tumeonewa kama jamii ya Kiislamu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.